Yes, dakika 90 zinatamatika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mnyama Simba mchezo wake wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo. Simba anaondoka na ushindi mnono, mabao 3 na alama 3 muhimu wanazikusanya, jumla alama 6 na magoli 6. Mbele yangu hapa nipo na Master Code, shabiki kindakindaki wa Young Africans na mwanachama. Master Code, habari yako?
Safi kabisa.
Mzima?
Niko fresh kabisa.
Umeenjoy burudani?
Mpira mzuri mno. Mpira mzuri mno, yani unajua mara chache sana kuona mpira mzuri kama wa Simba. Ehe, timu zingine zilikuwa zinacheza papatu papatu pila magimbi na nini, lakini mpira wa Simba ni burudani, yani mtu una enjoy, unaelewa?
Kitu gani kimekufurahisha hasa siku hii ya leo ndani ya dakika 90 za mnyama?
Yaani wachezaji wa Simba wamenifurahisha sana. Binafsi wachezaji wa Simba wamecheza performance kubwa mno, yani wakiendeleza performance kama hii wasipologwa, wakiendeleza hivi, nina imani kabisa jamani kuchukua ubingwa mapema sana yani.
Kwa kumaanisha nini mnyama asipologwa? Misumali ni mingi kwani ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kuna watu wanapiga misumari sana wachezaji, kwa hiyo kama wataendeleza hivi, kama wamejipanga vizuri Simba, wakiendeleza hivi, yule Budo yule au yule Mligo na wala akina nani pembeni akina yule Rushine Druki, Simba ni wa moto mno. Sijaona timu ya kukompea na hii Simba.
Hujaona timu?
Sijaona Simba ukifananisha na klabu ya Simba.
Kwa kumaanisha nini?
Kwa performance Simba ndio ina magoli mengi mpaka dakika hii. Mechi 2 na alama 6. Hakuna timu ambayo ina magoli 6 sasa hivi. Ni Simba peke yao. Wengine wameshinda 1, 2, sisi tumedraw kabisa, yani Mbeya City ambayo imetoka kupanda daraja. Unaelewa, timu imetoka ile cha ndimu huko, yani haieleweki, tumeshindwa kuifunga. Simba namfunga na Mungu hapa ambaye tayari ni giant kwenye ligi. Kwa hiyo Simba amekutana na timu vigogo, timu ambazo zimejijengea uzoefu mkubwa, wana haki ya kupongezwa na kupewa kila jambo ambalo linatakiwa walifanyie kazi ili waweze kufika mbali zaidi.
Joshua Mutale kwa siku hii ya leo unamzungumziaje?
Joshua Mutale bwana, Joshua Mutale kwa kweli kabisa, yani Joshua Mutale yule namna alivyocheza leo, unaweza ukamchukua Pacome, ukamchukua Dumbia, ukamchukua sijui na nani, uongashe sehemu moja tunampata huyo jamaa mmoja yani.
Master Code.
Of course yani mimi sio mnafiki, nazungumza kweli.
Mutale mmoja na kusanyana nani na nani?
Yani Mutale mmoja namna ana perform mechi ya kwanza na mechi ya leo. Mtafute Dumbia, mtafute Pacome Zouzoua, mtafute Maxi na Mudathiri, waweke kwenye blender wasage, ndio akafikia ubora wa yule jamaa. Huyu nani ambaye ni Mutale Joshua Budo.
Mutale. Budo amezaliwa upya wanasema ndani ya kikosi cha
Budo yani speed yake sio ya kitoto, yani anaojua mpira mno mno mno, unaelewa? Unajua Simba kila sekta wako vizuri. Tukianza kule mbele kabisa kule kwenye safu ya ushambuliaji, angalia namna wanavyocheza, tayari wana magoli kule. So wana goli na mwalimu ana goli, unaelewa? Sisi timu yetu hakuna mwenye goli. Hakuna forward mwenye goli. Ukifika viungo Simba tayari wana viungo, kuna wachezaji wana magoli. Huko nyuma Rushine ana magoli tayari mawili na Chamou ana goli. Kwa hiyo kila engo Simba wanacheza vizuri, wanashambulia vizuri, wanazuia vizuri.
Kila engo mnyama anafanya vizuri.
Kila engo Simba anafanya vizuri, ni timu ya kuigwa. Hata sisi Yanga na timu zingine tungekuwa tuna muda tungeenda kutafuta hata notes za Simba tujue namna anavyofanya ili tuweze kuperform kama anavyoperform klabu ya Simba.
Master Code, siku hii ya leo Namungo walikuwa wapi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ubora wa Simba ndio umeamua matokeo ama waliingia katika mfumo wa wekundu wa Msimbazi?
Hamna, yani Simba ni wazuri, sio kwa sababu ya Namungo labda wamecheza vibaya, hapana. Alikutana na timu ambayo level yake ni kubwa, timu ambayo level yake ni ya kimataifa, timu ambayo ni ngumu sana kuweza kubatu na timu za ndani, unaelewa? Sio tu Namungo peke yao, yani hawa Simba hawa hata wakicheza na timu nyingine yoyote ambayo haitumii nguvu za giza, ije bato hapa, Simba anaibuka na ushindi. Simba wamejipanga vizuri sana.
Simba wamejipanga vizuri sana. Simba ya Matola unaizungumziaje? Hawana mwalimu mkuu mpaka hivi sasa.
Ndio maana nakwambia Simba hii ni ya moto. Yaani wanacheza hivi wana mwalimu msaidizi, lakini wanaangalia namna wanavyocheza, wanavyoshinda magoli, namna ambavyo ushirikiano unaonekana uwanjani, pasi zao zinafika, position, unaona kabisa tofauti na timu yetu ambayo ina mwalimu toka pre-season, tuko naye, tumeenda naye sehemu nyingi yani tumeenda Rwanda na nini, lakini ukiangalia timu inacheza ovyo ovyo, yani haina muunganiko, timu inacheza kama wachezaji wamefunga naniliu hii mawe miguuni, yani timu inacheza ni ovyo ovyo yani. Kwa hiyo Matola ni bora kuliko hata mwalimu wetu ambaye tayari leseni yake ni kubwa.
Romain Folz na Matola.
Matola ni mwalimu mmoja mzuri sana sana sana. Ikiwezekana Simba wakipata mwalimu wao ambaye ndio atakuwa kocha kama kocha mkuu wa klabu, tuchukue sisi Matola, atatusaidia kwenye timu yetu.
Wewe nini ukielewi kwa Romain Folz?
Romain Folz bwana, pila alieleweki, yani pila ni kama chandimu, yani pila hautabiriki, yani formula tuzijui, wachezaji kila siku wanapanga wengine, hatujawahi kuangalia kwamba kikosi hiki ndio cha Yanga cha msimu huu. Kila siku wanafanya, yani wachezaji anabadilisha tofauti tofauti. Kwa hiyo hata tunashindwa kujua hata sisi mashabiki kwamba hii timu inakuwaje, yani first 11 ni ipi na wanaokaa sabu ni wepi, ili tuweze kukuangalia namna ambaye anacheza vizuri, nani ambaye anazingua. Kila siku mwalimu anapanga kikosi kingine, kwa hiyo hii inatuharibia hata sisi mashabiki kujua nani mzuri, nani ambaye anazingua.
Jana Young Africans mmeangusha alama mbili, mtani wako siku hii ya leo ameondoka na alama zote.
Leo mtani ameondoka na alama zote, amecheza vizuri sana na sisi tulipaswa kucheza vile na vile vile, yani mwalimu ndo ametusaidia pale. Isingekuwa yule eti sio mwalimu, nani yule refari. Isingekuwa refari amechezesha kwa kutubebabeba ile mechi tulikuwa tunakufa, unaelewa? Tulikuwa tunakufa kwa sababu hata Baka alipaswa kupata kadi nyekundu ile game. Refari akapotezea potezea kumpa kadi Baka. Na ukiangalia hata tulivyocheza hatukuwa na formula au mifumo ya kwenda kutafuta goli. Hata kama zile dakika zingeongezwa zingine 50, bado tungesafa sana kutafuta goli la ushindi.
Hata dakika 50 zingeongezwa.
Hata kama zingeongezwa dakika 50 au dakika zingine 90 au tungeongeza siku nyingine moja masaa 24 tucheze na wale vile vile, ni butua butua ni zile zile.
Yanga ya Romain Folz inakwama wapi, Master Code?
Yanga ya Romain Folz ndio kama hivyo nilivyokuelekeza. Yani tunapokwama mwalimu bado inaonekana kabisa yani hana mbinu, mwalimu hana plan B, mwalimu hana uwezo binafsi ya kwamba hapa plan A imegoma tutumie plan B ili kuweza kuswitch namna nyingine ya ushambulizi timu iweze kupata matokeo chanya. Mwalimu ana plan ile ile moja yani kila siku. Yeye tu ni kubadilisha wachezaji, mara aanze huyu, siku nyingine aanze huyu, akina siku hizi akina nani hawa akina Mudathiri hawaanzi, yule Mzize mwenyewe tunaambia mgonjwa, lakini hata sio majeruhi Mzize, ni yuko fit kabisa, lakini mwalimu anakuambia hamuelewi, anamweka benchi kila siku. Kwa hiyo tunaona kabisa timu yetu inaenda kupotea.
Simba mabeki wao wote wawili siku hii ya leo wameingia kambani.
Of course, yani ndio maana nakwambia Simba yani kila engo wanafanya vizuri. Simba kuanzia nyuma huku wote wanacheza vizuri, katikati pale wanacheza vizuri, safu ya ushambuliaji ndio balaa tupu, yani balaa. Yule Selemani Mwalimu anatoa funzo, yani yule ni kweli ni mwalimu, namna anavyocheza, yani ualimu unaonekana kabisa, anafundisha, anatoa somo kwa watu wengine uwanja ambao wanaangalia mpira kwamba hawa jamaa wachezaji, unaelewa? Anachukua mpira, anawapunguza wachezaji wenzake wengi, anaenda kuscore goli. Vile vitu wachezaji wetu si hawawezi yani. Vile vitu vile umpe striker wetu Bueli hawezi kupiga kama vile, au umpe Dube nafasi 15 anapata goli moja, unaelewa? Kwa hiyo vile vitu vile ni adimu sana kwa timu pinzani, vile anavyoweza mwalimu tu, labda na mwenzake Soa,
Anaviweza mwalimu.
labda na mwenzake Soa.
Kwa hiyo Simba
Boyeli bado, yani Boyeli kwa uchezaji wake anavyocheza Boyeli huwezi kucompare na mwalimu au hata huyu Soa nanili wa Simba.
Kwa hiyo Simba ina safu bora ya ushambuliaji kuliko na Young Africans kwa sasa.
Mpaka sasa hivi tumecheza game mbili za ligi, lakini hakuna mchezaji ambaye ni mshambuliaji kwenye klabu yetu ambaye amefunga goli. Au kama yupo nitajie Daisha, Damwanaisha. Kama kuna striker ambaye amefunga goli kwenye klabu yetu mpaka sasa hivi nitajie mmoja, alafu mimi nitakupa zawadi.
Shukrani sana.
Asante sana.